Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mimi nina hela, mimi nalipa milioni, mimi nalipa kwa sekunde, nalipa kwa masaa, nalipa kwa dakika.
Wasanii wapo Nigeria ambao wajifanya wana hela lakini anzidi mimi hela. Anzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia anzidi hela, anzidi hela kabisa. Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa kwa mwezi is a lot of money, my brother.
Wewe ni nani yani? Wewe ni nani yani? Wewe unamjua tajiri? Tajiri ananunua gari kila namba ikitoka, namba A gari, D gari, C gari, E gari, hivyo yani ndio tajiri huyo. Tajiri anaendesha gari kwa namba. Hii namba E anaacha namba D ndani, anachukua namba E mkwaju barabarani. Ikitoka namba F, namba E inakaa ndani, F load, F anawaachia watoto wanaenda shule. Na ukatakati ya maua na kwenda kuchukua kachumbari sokoni. Mwanaume kuna F. Akitoka na FG ikija G anaacha F anakuja na G. Huyo ndo tajiri. Sasa wewe msanii una gari miaka 10. Wewe una hela wewe?
Unaruka nayo tu.
Kwa wasanii wa kibongo bongo pa hamna msanii tajiri. Ila wana hela kujenga majumba, wana hela kununua magari ya kukaa nayo miaka 10, miaka 5, wana hela kula samaki, nyama na tasi. Ah, inshallah. Ndio maana Alikiba alimwambia Sadala, ukituambia una hela ya kula mjini hapa inatosha. Usitake kushindana na watu wa Nigeria ambao wanabadilisha magari kila baada ya miezi. Maana kuna wanaume wanabadilisha magari kwa namba, kuna wanaume wanabadilisha magari kila baada ya miezi. Sio, unanielewa? Kilomita 0. Mbichi. Sio kilomita 3400. Gari mkuanguka marangi. Ah ah. Zero. Kwa hiyo tukidanganyana hapa kimjini mjini hapa wana hela, ah sawa, tutawakubali. Ila wasitushindanishe na wanaume tunaowafahamu si uko mbele. Ndio tunapoanza kupinga hapo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo watafute hela ili wajipambanishe nao na watu waaminishe wana hela wajue wapambane nao. Hata mkituoji tuwakompee kweli na hao. Wewe wenzako wanatembelea majeti, mtu anaenda Marekani asubuhi jioni karudi. Mafuta full tank. Hawazi yani. Mwanaume anapaki ndege au jeti juu ya nyumba. Wao wakapaki wapi? Uwanja wa Taifa pale. Wakichukua senti mia wasema wameibiwa. Mara mwisho mnipigia simu. Alikuwa anazungumzia kifo cha nani? Cha yule marehemu South Africa. Baada ya kuzungumzia kifo cha marehemu unatuletea Akon. Akon wa nini? Akon mwenyewe kashapotea kwenye game. Wewe unamzungumzia Akon sasa hivi atakuboost nini? Akon mwenyewe kwenye game kapotea. Marekani. Kigame, sio kwa pesa na utajiri, no, hela anayo jamangu, anajenga kijiji kwao kule au mji, lakini kimdomo, fact za kuimba watu wakakusikia hamna.
Akon.
Alafu unakuja kututajia Akon alinipigia simu, kakupigia simu Akon, yangekusainisha basi huyo Akon, au ungepiga naye collab huyo Akon. Wewe vipi bana? Wewe piga collab na kana mabantu hapo, tupite hivi. Tukutane tukacheze club huko, turuke ruke. Unajua yes, muziki mzuri ndio huo hapo. Lakini unataka kushindana na wanaume huko mbele? Ah, we bado kabisa.
Anakuambia kwamba niliongea na Akon kwenye simu.
Ah, ndio maana hata Harmonize mara nyingi sana anaonywa kwamba fanya kazi, acha kujifananisha fanisha na watu. Hao watu wana utajiri mara 4. Hao watu wa mbele hao. Ndio maana Harmonize mkuta anajisifia kwamba ana utajiri kama wa Nigeria au ana hela kama wa Nigeria. Ah, pia anafanya kazi tu. Muda utafika tu. Sio wenyewe tutaona pesa iko wapi. Na pesa uongei bana, pesa unafaa kwenye milioni unaongea. Pesa unaiongelea. Pesa vitendo. Kama vile mjomba mchumbani anaongesha mjengo. Konde Gang ile inajengwa. Bas, unapost kidogo tu pap. Unawaachia watu. Ndio msanii mkubwa. Harmonize kapost kipande tu cha dakika 3 cha dakika 2 tu kile, nchi mzima imetikisika. Ndio msanii mkubwa unafanya vile. Wewe msanii mkubwa unaona media wanaweza kwa hela. Mimi nina hela. Mimi nalipa milioni, mimi nalipa kwa sekunde, nalipa kwa masaa, nalipa kwa dakika. Nani? Messi alipa kwa muda gani? Wewe mwambie ulipe kwa sekunde, kwa masaa, kwa dakika. Messi alipe kwa muda gani? Kama wewe uko pale unalipa kwa sekunde na dakika, Messi alipo bei gani? Kwa muda gani? Kwenye giza? Baba, ulipo pesa kwa sekunde, kwa dakika, kwa mwezi. Wewe hawa wazungu wenyewe huko hawafanyi hivyo. Yana pesa wewe. Huyo Messi mwenyewe anafanya hivyo kwa sababu tu ya ule mguu na Ronaldo. Lakini wazungu wenyewe Marekani wana hela zote. Hamna aliyekuambia mimi nalipa kwa sekunde. Una uoga, una hofu kwamba utapitwa. Sasa hofu yako hiyo watu wamepiga bao hapa hapa.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Diamond anamhofia Harmonize.
Ana hofu ndio, sio maana support wasanii wenzake long time ago. Anaogopa akisupport wasanii wenzake. Yes, ana hofu ya kupitwa.
Diamond ana hofu ya kupitwa na Harmonize.
Mara ngapi apitwe kimziki? Kimziki Diamond ana mpya, kwani uongo? Unataka tuongee mara ngapi au tuongee mara mbili tutaje huyu mtu? Nimeshajibu hili swali kwamba kimziki, kiala, kimziki, kimelody, kiinstrument kwa sasa hivi hapa Monde anasubiri na kataka chumbali. Lazima tuongee fact. Nyimbo sasa hivi hana za kuwaaminisha watu yeye anajua kuimba.
Okay.
Na sio sasa hivi, toka mwaka jana. Mwaka ulikuwa Makonde na wasanii wengine. Hadi mwaka huu utakuwa mwaka wa Makonde na wasanii wengine. Issue ni kwamba hili, unajua kama unashindwa kusupport wenzako, hawa wasanii kama kina Mario, wasanii kibao kwa Bongo Flava, kama ukishindwa kuwasupport wao na mafansi wao. Kumbuka Harmonize alipopiga collab na Tunda, Tunda na mafansi wake. Hajajiongezea Harmonize?
Ajiongezea
Hajajiongezea. Professor J ana mafansi wake wa long time. Hajaongeza mafansi Harmonize kwa Tunda, Mpoto, Mrisho, Khaligraph. Kwa hiyo mule mote mule mwenzako anatafuta followers na mashabiki wa wale waje kwake. Sasa wewe ukiwa kama mzinga wa nyuki, hasara utakula peke yako. Haipo atakaye kuja kubangua.
mambo ya umimi huo.
Na ukiwa mimi kila siku nashindwa kupata marafiki wapya. Lakini Harmonize anajimix, anajichanganya. Wale marafiki wapya nyuma yao kuna watu wanakuona, wanakusupport. Ndio maana Harmonize sasa hivi anaonekana msanii mkubwa. Akina Davido anasupport. Kwa sababu gani? Akina Bana, akina Wiz, akina Chris, akina Rihanna wanasupport kwa sababu gani? Muziki mzuri. Na wakiangalia dogo, huyu ndo msanii. Msanii lazima usupport. Sasa wewe ukiwa, yani wewe support ya kwako wewe, ukiwa na show yako pale Kalume au ukiwa na show yako pale Mbagala au Shamba la Bibi, ndio wewe Nature. We Kayara Mura. We nani? Sasa support gani hiyo?
Njoni.
Waje kufanya nini? Wape 200,000 200,000.
Njoo Mbidogi.
Akina Mbidogi, akina Misana, akina Misanaisi, akina Matonya. Support muziki wao kwanza, ndio waite pale stejini.
Njoo Bele 9.
Wakikataa kwenda ataona wabaya.
Njoo Mheshimiwa Temba.
Maisha mtaani unashindwa kutusupport. Ila wewe ukiona jambo lako tuje.
Njoni.
Maisha yapo. Ukija kwenye msiba wangu na mimi nitakuja kwenye msiba wako. Ukija kwenye harusi ya mwanangu na mimi nitakuja kwenye harusi ya mwanao. Kama hujaja na mimi siji. Upo. Kwa hiyo mwambieni Mwambino asupport kwanza mtaani kabla akiwa na tatizo ndo aanze kutafuta watu. Watu hawezi kuja, hawezi kuitika.
Mwambino huyo.
Yeah, na ndio maana wasanii wengi wa kibongobongo hawamuelewi Mwambino. Na Mwambino mwenyewe anajua hilo swala. Kwa sababu yeye anashindwa kwa support. Watu wanatoa ngoma kali hapa, anashindwa kuweka vitu Instagram au Twitter au hata basi hata status. Au sio bana? Support.
Kwamba ngoma ya mwanangu hii.
Au sio? So una support wasanii wako tu. Wasanii wenyewe tayari washafeli. Una support ni support sasa au wasanii wako. Watu wacheza single again na upande wako huko ndani huko. Asupport wasanii wake wana nini sasa? Wana nyimbo za kusupport. Ndio maana upande huo huo wa pili wana support nyimbo ya single again kwa sababu wanaona kabisa sasa hivi hamna hewa, hewa iko upande wa pili. Yeah, upepo baridi uko upande wa pili. Huko joto tu. Wewe utaenda wapi kuna joto na baridi? Lazima uje kuna baridi kidogo. Upunge upepo. Utakaa na joto wewe.